Mimi kama nilivyosema ni mwanachama wa muda mrefu wa hiki chama, lakini nina faida nacho, kiliwahi kunipeleka pia katika mafunzo ya muda mrefu ya siasa pamoja na propaganda, na nikiri kwamba mimi ni propagandisti wa darasani. Yaani eneo hilo nimepata taaluma hiyo through Chama cha Mapinduzi kule Beijing, China. Na watu wengi ukionekana propagandisti, tafsiri iliyokuwepo propaganda ni jambo la uongo. Nadhani hata baadhi yenu naamini ukisikia mtu propagandisti au mtu wa propaganda nadhani ni uongo. Propaganda ni mifumo tu ya uendeshaji wa mambo, na ziko za aina nyingi. Ziko kweli propaganda za uongo mtupu, lakini ziko propaganda wanasema grey propaganda, wanaweka kidogo uongo kidogo ukweli kidogo, ili jambo fulani litekelezeke au lipendeze. Lakini pia kuna white propaganda, ni ukweli mtupu. Maana yake nini? Propaganda ni kuwaaminisha watu jambo, yaani unawaaminisha watu jambo. Unaweza kuwa jambo la kweli, lakini wanahitaji watu waamini. Kwa mfano, nikiamua sasa hivi niseme nazungumza na waandishi wa habari, au ile pale ni miti, ni miti kweli, lakini nawaambia watu hii miti. Sasa hili inaitwa white propaganda. Mfano, SGR imejengwa na mradi ule ni mkubwa, ni endelevu, unakwenda mpaka Isaka huko. Sasa mtu akipropagate, akisema kwamba SGR, SGR, yani ikaimbwa Watanzania wakajua ule mradi, maana yake ana propagate white propaganda, propaganda ya kweli. ATC, ndege zipo zinaruka sasa, zinakwenda South Africa, India, Dubai, nchi nzima zinakwenda. Ikitumika hiyo sasa kuielezea kwa Watanzania ni jambo la kweli, white propaganda. Lakini kuna grey propaganda ya kijivu ambayo inakuwa nusu ukweli nusu uongo, yani ili mradi. Na hii inatumika sana katika masuala ya kibiashara, masuala ya biashara, matangazo ya biashara. Utakuta bwana, ukipanda basi fulani ndani na viyoyozi na nini, basi zipo kweli, lakini zile services nyingine wanakuwa wanaongezea chumvi. Nyinyi mnaofanya matangazo ya biashara mnajua chumvi zinazowekwa na baadhi ya makampuni ambazo ni grey propaganda. Kimarekani anaitumia sana grey propaganda. Lakini kuna hii black propaganda. Hii sasa ni ya uongo mtupu, lakini inapopagatiwa pale inaaminika. Kwa mfano, wakati wa vita ya mwaka 90-91 ya Gulf War, vita ya Ghuba, kulikuwa na mtu anaitwa Al-Sahaf, waziri wa habari wa serikali ya Iraq ya Saddam Hussein. Huyu yeye alikuwa anafanya propaganda za kivita, anawaambia nyinyi, sisi tuna maskadi na tuna patriots, sijui mkithubutu kutuvamia tutawateketeza na kesho tutapiga New York. Lakini alikuwa anaogopa, hawana nguvu hiyo ya kijeshi, lakini alikuwa anawatisha. Dunia ilikuwa inasubiri kwa hamu. Wanasiasa madikteta wengi wanaitumia na waliitumia huko nyuma. Hitler ndo anasema founder wa black propaganda. Kwa hiyo hii taaluma nilipelekwa darasani na katika kipindi kirefu huko nyuma nilikuwa nikitumika na chama nilivyorudi kusomesha hii na pamoja na ideology ya chama chetu ya ujamaa na kujitegemea. Kwa hiyo nimetoa mafunzo sehemu nyingi kwa vijana Ambao leo wengine wamekuwa wakubwa kidogo, lakini nimefanya kazi kubwa ya kile nilichopewa na kimenisaidia hata katika maisha ya mpira, imenirahisishia kazi. Huku nilikuwa nafanya propaganda wakati mwingine za kujaza watu uwanjani. Kuna siku nishawahi kutumia grey propaganda, nikasema Simba ni zaidi ya Barcelona ya Messi. Unajua vitu vingine unanogesha. Sasa zile ni elimu ambazo nilikaa darasani. Kwa hiyo mimi ni kada wa muda mrefu kidogo, nilipata mafunzo yangu na nishawahi kutumikia chama kwa kuchaguliwa nafasi ya katibu mwenezi wa Dar es Salaam nikiwa bado mvulana mdogo. Baada ya hapo nikajiingiza katika mambo mengine ya kibiashara, baadaye nikaja kwenye mpira, lakini nimebaki na itikadi ya Chama cha Mapinduzi isiyo na mawala. Yaani mimi sipo kwenye hiki chama kwa sababu yoyote isipokuwa ni ya itikadi. Mimi naamini kabisa katika ujamaa na kujitegemea. Watu wengi hawapo katika hiki chama kwa ideology. Mimi ideology yangu inaniambia mimi ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi kwa ideology. Na hii mtusaidie tuanze kujenga wanachama kwa misingi ya kiitikadi. Yaani lazima tujenge wanachama wapya, na wajibu huu mkubwa wanao Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi, waanze kuwajenga viongozi wanachama kwa itikadi. Mtu akiamini katika itikadi, manake ili atoke katika hicho chama hakuna, sio swala mgawanyiko, sio swala kitu fulani, hawezi kutoka kwa sababu anaamini katika itikadi. Ni kama imani ya dini. Yaani mimi siwezi kuwa bepari, mimi sio msocialist, mimi ni mjamaa, yaani ni mjamaa pase. Kwa hiyo siwezi kuwa machama isipokuwa kama chama changu kitabadili ideology yake. Ningeshauri hususan umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi ambao so far wanafanya kazi nzuri sana. Naona jitihada za mwenyekiti Sadifa na katibu mkuu na baraza lenyewe, lakini wapeleke sasa elimu ya itikadi, na mimi niko tayari kusaidia kutoa hiyo elimu kwa viongozi katika level nyingine.
Sawa, labda tuzungumzie kuhusiana na kuendea mkutano mkuu ambao unaenda kufanyika tarehe 18 na 19 katika mkoa wa Dodoma. Tumeona shamra shamra zimekuwa kubwa sana hasa mwaka huu. Siwezi kuzungumzia miaka mingine kwa sababu sikuwa mfuatiliaji mzuri kama ninavyofuatilia mwaka huu. Tuambie wewe, kwa maono yako unahisi ni kitu gani labda ambacho kimepelekea msukumo mwaka huu mkutano wa kwanza mkuu umekuwa na shamra?
Mimi nadhani mikutano yote inayofanyika wakati wa uchaguzi mkuu, miaka yenye uchaguzi mkuu, inakuwa na mvuto wa pekee yake. Mwaka huu tutafanya mikutano miwili. Tutafanya huu wa kesho kutwa tarehe 18, 19, lakini kupitisha jina la mgombea urais ambaye obvious roho zikiwa hai tutakwenda kumpitisha tena Mama Samia Suluhu katikati mwezi wa 7 wa 8. Jina lile lazima lipitishwe na mkutano mkuu. Huu umenogesha shamra shamra kwa sababu ni mwaka wa uchaguzi, watu wana hamu na siasa na chama kimeimarika, kuna mambo mengi yamefanyika. Uwepo wa viongozi wakuu wa chama waliopo hivi sasa, namna utekelezaji wa ilani unavyofanyika Tanzania na Zanzibar umeamsha ile ari ya ufuatiliwaji wake. Na nimeona leo kuna, unajua chama chetu kina uzuri wake, kinajua mbwembwe za siasa.
Mabasi tu yameandikwa kazi endelee, yanazunguka leo social media yote. Ni katika zile mbwembwe na kuonyesha ukubwa wa hiki chama. Na unajua Dodoma sasa imechangamka. Zamani sisi tunaenda, kwa mfano mimi nimeenda mkutano mkuu wa 2002, sio 2007, 2005 wamchagua Mheshimiwa Jakaya, au 2002. Hoteli pale ilikuwa Dodoma Hoteli. Dodoma Hoteli yenyewe sidhani kama ilikuwa inafika hata vyumba 50. Ndio hoteli kubwa yenye hadhi. Na ile moja iko kule juu inaitwa na jina la kanisa inaitwa nini? Lakini ile ilikuja baadaye.
St. Peter. St. Peter.
Yes. Pale ni guest. Utakuta kiongozi mkubwa kabisa anaenda kukaa lodge. Na mwamko wa apartments sasa hivi umekuwa mkubwa Dodoma. Hakuna tena shida ya hoteli. Yaani leo mimi nikiamua mimi kesho naenda Dodoma kwenye mkutano mkuu, dakika moja tu hapa naingia online na kufanya napata apartment. Zamani kupata guest ilikuwa shida. Pale naenda kukaa pale chako ni chako, kuna vigesti pale pembeni viwili vitatu vinagombewa. Chumba kilikuwa 8,000 10,000, wakati wa mikutano mikuu ilikuwa kinauzwa mpaka 40,000. Na mnalala kwa kubanana, wanawake wanashare vyumba, wanaume wanashare vyumba. Lakini sasa Dodoma imechangamka, inaweza kupokea watu SGR. Leo nilikuwa naongea na watu wa TRL, wanaambia kesho wanasafirisha wajumbe wa mkutano mkuu zaidi ya 600. Mwanjala alinipigia akiniambia kesho tunasafirisha wajumbe zaidi ya 600. Zamani issue ilikuwa ni kubwa kwanza kufika Dodoma yenyewe. Kwa hiyo mazingira yamefanya mkutano huu uwe na shamra shamra nyingi, na inawezekana mikutano mingine inayofuata ikawa na shamra shamra zaidi pengine kupita huko.
Sawa. Haji, tunafahamu uliwahi kuwa katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi. Presha huwa ipo kiasi gani hasa kwa viongozi wa ndani wa chama kuelekea mkutano mkuu?
Huwa hakuna pressure hasa katika mikutano ambayo hatwendi kuchagua mgombea urais mpya. Pressure inakuja pale, mfano naikumbuka pressure ya 2005. Ya 95 nilikuwa bado niko mvulana chuoni, lakini naijua pressure iliyokuwepo wakati ule wanagombea. Nikikutajia baadhi ya wagombea wa mwaka 95 utaiona pressure ilikuwaje. Kwanza, aliyekuwa waziri mkuu na makamu wa kwanza wa rais, yani mfano Mama Samia hapa Mpango agombee, mzee Mpango hapa, mzee Majaliwa agombee, Fred alikuwa anaitwa Cleopa David Msuya. Kulikuwa na makamu mwenyekiti wa chama mzee John Samuel Malecela ambaye miaka miwili kabla alikuwa makamu wa rais na waziri mkuu. Kulikuwa na mawaziri vijana lakini waliokuwa na mvuto sana miaka ile, Edward Ngoyai Lowassa na Jakaya Mrisho Kikwete. Kuna mawaziri very senior, Joseph Sinde Warioba alishapata kuwa waziri mkuu na makamu wa kwanza wa rais, naye alikuwemo. Kuna mzee alikuwa anaitwa Jaji Bomani, very senior citizen. Mzee Mkapa mwenyewe alikuwa waziri wa science na teknolojia. Kwa hiyo kulikuwa na rundo la wanasiasa, kulikuwa na wabunge machachari. Mmoja alikuwa akiitwa Njelu Kasaka, very famous, yani alikuwa very famous. Baadaye alifika kuwa naibu waziri wa kilimo. Kuna watu wengi, Philip Marmo, watu wengi walijitokeza uchaguzi ule, lakini hatimaye Mzee Mkapa akashinda. Kwa hiyo vuguvugu lilikuwa kwenye mkutano mkuu. Mimi naukumbuka ule nikiwa mdogo, nikaa kwenye TV Channel 10 naangalia matokeo ya kura zile ya kwanza na ya pili. Kwa mdogo nilikuwa fuatilia siasa, lakini pia angalia mkutano mkuu wa mwaka 2005 uliomuingiza madarakani Mzee Kikwete, ile amsha amsha yake. Kwa hiyo kuna kuwa na tension sana wakati wa mkutano wa kuchagua wagombea urais au 2015 ambao nyinyi wote tayari mlikuwa mnafahamu zenu vizuri kabisa, uliomuingiza Mzee Magufuli marehemu, ile amshamsha wagombea na nini, kila mtu ana kundi lake. Kuwepo kwa makundi kwenye ugombea si dhambi kama watu wengi wanavyotaka iaminike. Kukiwa na uchaguzi akigombea zaidi ya mtu mmoja, wawili, watatu, wanne, kukiwa na makundi kwa ajili ya wagombea si dhambi, na lazima yawepo ili uchaguzi ufanyike. Yaani makundi hayaathiri uchaguzi na si dhambi kuwepo kwenye chama cha siasa. Dhambi pale mkishamaliza uchaguzi kuyaendeleza yale makundi yenu yaliyokuwepo wakati wa kutafuta wagombea wa chama. Hiyo kwangu mimi ukiniambia kunakuwa na ile tension tu ndogo. Kwa mfano kama hivi tunaenda hapa kuna mkutano mkuu, kutakuwa na ile nani atakuwa makamu mwenyekiti, nani atakuwa hivi, nani, naelewa, something like that. Mabadiliko ya katiba, tunakwenda kufanya mabadiliko ya katiba, kwa hiyo madogo. Kwa hiyo lazima watu wana kile kidogo itakuwaje, jambo gani litapita, mabadiliko gani yatakuja, nani atakuwa makamu mwenyekiti. Hivyo
Umeondoka kwenye uongozi CCM.
hamasa ipo, inatofautiana. Unajua sasa hivi hamasa sasa hivi ina advantage nyingi. Sasa hivi ni dunia ya sayansi, dunia ya technology, social media imekamata. Wakati ule sisi ndio kwanza Facebook inaanza kuchomoza chomoza, na ndio vijana sasa tulikuwa, kwa mfano sisi tulianzisha kitu kimoja na tulifanya kwa makusudi kupeleka chama ndani ya vyuo. Tulipenetrate. Mimi nakumbuka kuna mwaka mmoja kulikuwa na uchaguzi wa serikali ya wanafunzi ya chuo kimoja, sitaki kukitaja, ilibidi nilale hostel za wanafunzi kuhakikisha mgombea anayetokana na Chama cha Mapinduzi anakuwa rais wa serikali ya wanafunzi. Ni siasa tu. Nikawakuta kumbe usiku ule katika mapilika, nikawakuta na baadhi ya viongozi wa upinzani nao wao mule mule, lakini watafuta rais pale ambaye tunaamini tulikuwa tunatengeneza makada. Haikuwa kwa nia mbaya, wala isitafsirike kwamba kwa nia mbaya. Tulijaribu kupenya sana. Mnaona hawa Ali Mayai alikuwa rais pale wa serikali ya wanafunzi CBE, kwa na timu yao imara ya marais wa serikali za wanafunzi. Nilikuwa nafanya nao mikutano mara kwa mara, tukaingiza wanachama wengi sana ambao alhamdulillah leo wengi wanatumika na wamekuwa wengine ma DC. Juzi maskini kwa naangalia taarifa moja nikamwona kijana wangu mmoja amekuwa mkurugenzi wa mtendaji wa halmashauri. Nilifurahi kweli, sababu alikuwa machachari sana, sitaki kumtaja jina. Ali Mayai alikuwa maana yake ni kada kada kweli, wakati hata hajajua bado serikalini. Peleka tusaidie sana kule CBE wakati ule, na mimi nilikuwa nafahamiana naye kwa sababu mambo ya sports kama mwandishi. Kwa hiyo ikawa kazi rahisi. Kwa hiyo hamasa ya wakati ule niko tofauti na sasa hivi. Sasa hivi dunia imebadilika. Sasa hivi ni dunia ambayo huwezi kukaa dakika 5 bila simu. Nyie hapo mkimaliza tu press, kitu cha kwanza kila mtu ataingia kwenye simu yake aangalie nini kimejiri. Sisi miaka ile simu ni kupiga, kupokea message na nini, hatukuwa na harakati za mitandao.
Lakini pia kuna kitu kingine. Umeona kwa mfano kama Umoja wa Vijana, wana katibu mkuu ni celebrity, ina advantages nyingi sana katika hamasa. Yaani kuna mtu haendi kumsikiliza tu Jokate Mwegelo kama katibu mkuu wa Umoja wa Vijana, lakini anaenda kumwangalia na kumsikiliza kama hero wake, kama celebrity anayemvutia. Ameshashika namba 2 Miss Tanzania, ameshacheza films nyingi. Kwa hiyo yule ni turufu, anatumika kama katibu mkuu, lakini akisimama katibu mkuu Jokate Mwegelo, mvuto wake tofauti na katibu mkuu labda mwingine, labda uwe Kendrick au mtu mwingine, ana mvuto bado, rika lake linapeleka messages, bado rika lake linaakisi umoja wa vijana, ni star. You see, mwaka huu, uchaguzi wa mwaka huu, mtoto aliyezaliwa 2007, namuita mtoto aliyezaliwa 2007 anaenda kupiga kura, ana haki ya kujiandikisha na kupiga kura, atakuwa amefika miaka 18. Hawa generation, unajua wamefanya, jamaa juzi alikuwa anafanya research, anatutumia, anatuambia watakaopiga kura wengi wamezaliwa mwaka uchaguzi wa mwaka huu kati ya mwaka 1970 mpaka 2007, ndio rika hilo tarajiwa. Lakini anasema wapiga kura wengi watakuwa ni miaka 25 mpaka 40. Manake watu waliozaliwa 85 mpaka mwaka 2000. Hii ndio kundi kubwa la wapiga kura, almost 75%. Almost anasema. Hii ni generation mpya, inahitaji lugha zake, inahitaji ushawishi wake. Approach ya kuwaomba kura hawa ni tofauti na kwenda kumwomba kura baba yangu pale Mzee Sande. Hawa tena si generation ya kuambia tu mambo ya yena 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 ye, una agenda. Waambie kwa nini tumchague mbunge wako, washawishi kwa hoja. Nyimbo ziwepo kama hamasa, sikatazi, sababu lazima iwepo hiki chama cha siasa, lakini tutumie muda mrefu kutengeneza ajenda. Kwa nini Chama cha Mapinduzi kina deserve tena kushinda uchaguzi mkuu wa 2025? Wanakuja na mawazo mapya, vijana wamesoma, wameshika mitandao, wana Google, wanafanya nini? Hawa wanahitaji akili ya ziada, na tunayo akili hiyo, lakini tuitumie effectively. Kwa mtoto 2007, ni mwanangu mwaka huu wote wawili wanapiga kura, wale wakubwa. Hassan atapiga kura, Hamida atakuwa amemaliza naye chuo kikuu anapiga kura. Unafikia tumemzaa juzi tu, ndio kushafika miaka zaidi ya 20 Hamida. Hassan anafika miaka 18 anapiga kura. Kwa hiyo hebu fikiria yule Hassan hajui chochote chochote kuhusu ideology yenu, hajui chochote kuhusu sijui mambo ya, hajui. Anachojua anahitaji nani anaenda kumshawishi. Akija Jokate au Jokate, anamwangalia Jokate, anaenda kana kupiga kura kwa sababu tu anamshawishi pale ni Jokate. Sio kama waga sera nzuri sana Jokate au kafanya hiki, lakini lazima hata wagombea, aina ya wagombea tutakaowateua au tutakaowachagua Wasimame kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi. Lazima tutafute watu wenye mvuto, watu ambao katika jamii wanakubalika, watu ambao wakisimama wanasema yes. Tusiende kwa kujuana juana. Hii itatusaidia sana mwaka huu, itatusaidia sana.
Mimi na swali moja la mwisho. Tukizungumzia maendeleo, tunazungumzia utekelezaji wa ilani ya chama, na kwa hivi karibuni imefanyika maendeleo makubwa hasa katika sekta ya michezo ambayo ujenzi wa viwanja vipya, uendelezaji, maboresho na support kwa timu. Tumeona kuna goli la mama.
Unajua, mimi nadhani CHAN imeondolewa au imesogezwa mbele kwa sababu hatukuwa tumejiandaa vizuri sisi na majirani zetu Kenya na Uganda, kama nimewasoma vizuri wale CAF. Kuna baadhi ya maeneo ingawa sisi tulionyesha utayari, lakini kama wiki mbili kabla ya taarifa hii niliwauliza wenzangu kwenye group moja, hivi hii CHAN inafanyika? Mbona hamasa iko down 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 kabisa? Huoni mabango, huoni watu kusema, huoni vipindi maalum, huoni, husikii. Nadhani wizara yenye dhamana, kwa sababu umepewa muda mpaka mwezi wa 8, waimarishe, ama sivyo viwanja hivi vinavyofanyiwa ukarabati mkubwa, tunajenga kiwanja kikubwa pale Arusha, vitakuwa white elephant, zitakuwa viwanja ambavyo havitajaa. Kumshawishi mtu kumtoa nyumbani kumpeleka uwanjani is not easy kama watu wengi wanavyodhani. Bado purchasing power yetu Watanzania na Waafrika walio wengi sio kubwa akiweza kwenda kuentertain kwenye mpira. 5,000 10,000 anakula na familia yake kwa siku. Wewe umshawishi asile siku ile au apunguze bajeti ya chakula aende uwanjani, it's not easy. Una hoja gani? Unamwambiaje mpaka aje uwanjani? Ndio maana unaona namba ya watu inazidi kushuka viwanjani, inashuka kwa sababu hatuweki strategy za muda mrefu na za muda mfupi. Namba imeshuka by far. It's not easy. Yaani watu wasichukulie kitu rahisi tu. Mtu ana 10,000 hapa, tiketi 5,000, nauli kwenda na kurudi 7,000. Unamwambiaje 10,000 ile asiwachie watoto wake akakuletee wewe Yanga au Simba au timu ya taifa? Yaani unamwambiaje? Yaani sawa ndio anapenda Yanga au anapenda Simba, kwa hiyo asile. Sasa huyu umlete kwenye viwanja. Tunajenga viwanja vizuri. Naambiwa Zanzibar kinajengwa kiwanja cha hatari, Kizimkazi nimesikia. Tuna kiwanja Arusha kinamalizikia ujenzi wake, lakini viwanja peke yake bila washabiki havina ladha, vitakuwa vitupu pale wanacheza wenyewe. Mnaona zile mechi za nchi nyingine, uwanja mzuri lakini majukwaa matupu kabisa. Sasa sisi tulifika mahali tunajaza viwanja, turudi kule tujaze viwanja. CHAN itatutangaza, AFCON itatutangaza. Tuna miundombinu inayotosheleza. Sijajua eneo la viwanja vya mazoezi limefikia wapi, lakini juzi nimeona waziri wa michezo anafanya ukaguzi, anasema Gymkhana wapi wapi, mambo yanakwenda vizuri, na labda mpaka mwezi huo tutakuwa sasa tumeshajipanga na tutakwenda vizuri.
Haji, kuelekea kwenye mkutano wa chama, nilikuwa najaribu kuzungumza na baadhi ya watu ambao pia wameanza safari kuelekea Dodoma. Naambiwa Dodoma sasa hivi pamejaa, ni green tupu. Naambiwa pia ma apartment yamejaa. Labda pengine hii mjazo wa Dodoma na hili ambalo pia inaelekea katika uchaguzi, Dodoma imejaa, kiashirio ni nini?
Mvuto tunakwenda kutaka kujua nani anakuwa makamu mwenyekiti kwanza. Majina yanatajwa tajwa mengi, Nani atakwenda kuwa? Labda niwape kidogo historia ya nafasi za makamu mwenyekiti. Chama hiki kilipozaliwa tarehe 2 mwezi wa 5 1977, mwenyekiti alikuwa Mwalimu Nyerere marehemu Mungu amrahamu, makamu alikuwa Mzee Aboud Jumbe Mwinyi aliyekuwa rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Na hatukuwa na katibu mkuu miaka hiyo. Tulikuwa na mtu anatambulika kama katibu mtendaji, walikuwa kina Mzee Msekwa na wenzie. Mwaka 82 ndio tukaanza kuwa na katibu mkuu wa kwanza wa chama, Mzee Rashid Mfaume Kawawa. Jumbe alijiuzulu mwaka 84 kutokana na machafuko ya hali ya kisiasa Zanzibar. Alijiuzulu urais, lakini ikabidi ajiuzulu na umakamu mwenyekiti. Baadaye Zanzibar ikamteua Mzee Mwinyi kuwa mgombea urais wa Zanzibar, lakini pia akawa makamu mwenyekiti wa chama akichukua nafasi ya Mzee Jumbe. Mfumo huo uliendelea mpaka uchaguzi wa mwaka 87. Nyerere bado mwenyekiti, Mwinyi makamu, katibu mkuu Kawawa. Tukafanya mabadiliko ya kwanza makubwa ya kiuongozi ndani ya chama mwaka 90 alipojiuzuru Mwalimu Nyerere kama mwenyekiti wa taifa wa chama. Wakati ule alikuwa amebaki na kofia moja, mwanzo alikuwa nazo zote mbili, rais na mwenyekiti. Mwaka 85 akang'atuka urais, mwaka 90 akajiuzulu mwenyekiti wa chama. Mzee Mwinyi akaja kuwa mwenyekiti wetu wa pili wa taifa wa Chama cha Mapinduzi. Mzee Kawawa akatoka kuwa katibu mkuu wa chama akaenda kuwa makamu mwenyekiti. Wakati ule makamu alikuwa mmoja tu, tofauti na sasa. Sasa hivi kuna makamu wa Zanzibar na wa bara. Wakati ule makamu ni mmoja. Mzee Kawawa akawa makamu mwenyekiti. Katibu mkuu alichaguliwa bwana mmoja anaitwa marehemu Horace Kolimba. Huyu kabla ya hapo alikuwa mwenyekiti wa Jumuiya ya Wafanyakazi Tanzania, JUWATA. JUWATA ilikuwa ni katika wings za Chama cha Mapinduzi, kama ilivyo Umoja wa Vijana UWT sasa hivi na wazazi, na Jumuiya ya Wafanyakazi pia ilikuwa ni sehemu, pamoja na jumuiya ilikuwa inaitwa ya washirika, ya ushirika. Sasa alitoka kwa mwenyekiti wa JUWATA Mzee Kolimba akachaguliwa kwa katibu mkuu wa chama, na for the first time, na haijawahi kutokea na sijui kama itatokea tena kwenye chama chetu, makamu mwenyekiti ndio akawa kiongozi mkuu wa secretariat. Kikawaida secretariat inaongozwa na katibu mkuu, si ndio? Lakini kwa mara ya kwanza secretariat ya Chama cha Mapinduzi ikawa inaongozwa na makamu mwenyekiti Mzee Rashid Mfaume Kawawa. Nadhani waliamua wakati ule wampe au aendelee kuongoza secretariat kwa experience yake, na tulikuwa tunaingia katika uchaguzi mkuu wa mwaka 90, lakini pia hapo vuguvugu lilishaanza anza la marejeo ya vyama vingi, tulimuhitaji. Kwa hiyo akawa makamu mwenyekiti at the same time ndiyo kiongozi mkuu wa secretariat. Kolimba kama katibu mkuu alibaki na ukatibu wake mpaka tulipo mwaka 92 Mzee Kawawa maskini akajiuzuru, naye akachaguliwa Mzee Malecela. Lakini kwa mara ya kwanza tukawa na makamu wawili wa wenyeviti, Mzee Malecela bara na Dr. Salmin Amour Zanzibar. Ndio hivyo mpaka mabadiliko mengine yakaja miaka katikati, Mzee Kolimba 94 nadhani au 93, naye akajiuzuru, akaingia kina Dr. Lawrence Gama 94 akawa katibu mkuu, baadaye naye akaondoka.
Akaja 96 alikuja Philip Mangula. Mangula naye ni katika watu wachache kama mzee Kinana aliyewahi kuwa katibu mkuu na baadaye kuja kuwa makamu mwenyekiti, na akakaa for long toka 96 katibu mkuu wa chama mpaka 2006, 10 years mfululizo. Ni manake kwa records sidhani kama kuna katibu mkuu aliyekaa muda mrefu kumzidi mzee Philip Mangula, sidhani, kwa sababu mzee Kawawa katibu mkuu kautumikia kama katibu mkuu miaka 8, 82 to 90. Mzee Mangula katumikia toka 96 mpaka 2006, 10 years. Kwa hiyo ana record yake inayoishi. Ndio katibu mkuu alihudumu kwa muda mrefu, ukiachana na umakamu, katibu mkuu peke yake. Kuwa mtendaji mkuu wa chama hiki kwa miaka 10, brothers, not watu wanachukulia tu. Kwa hiyo chama kikaendelea kufanya mabadiliko ya kiuongozi, wamekuja makamu wengi baadaye. Wa mwisho mzee Kinana ambaye mwaka jana ajiuzuru. Nani anakuja? Huo nao ni mvuto wa peke yake. Achana zile shamra shamra nyingine. Nani anatajwa? Nani? Steven Wasira, Mizengo Kayanza Peter Pinda, Lukuvi, kila mtu anazungumza yake. Huko ya magrupu yetu ya CCM tunajadiliana, kila mtu anasema lake. Sasa hapo ndio uzuri na ubora wa chama cha siasa kikubwa kama cha CCM. Mtatabiri, mtazunguka we, mwenyekiti anakuja na jina lake tofauti na matarajio ya wengi. Hiki ndio Chama cha Mapinduzi kikiwa katika ubora wake. Tunaowafikiria, tunaowataja, pengine wanaweza wasio wao. Yaani huwezi kujua, huwezi, hakuna mtu. Unajua sisi tumetoka hapa mkutano mkuu wa kwenda Dodoma wa 2006, 2006, 2007, 2006. Kuna mkutano tulikuwa unafanyika Dodoma nadhani 2006. Uliyembariki, uliyemteua, yes, 2006. Kila mtu alikuwa hajui. Tumeondoka hapa na mzee Makamba. Unajua mzee Makamba alikuwa mtu wa wakati ule mimi nikiwa mwenezi, mara mtoto njoo bwana, na pale enda pigiwa simu, twende ziara za serikali. Mwenezi, wewe ni kazi yako, moja ya jukumu la mwenezi ni kusimamia utekelezaji wa ilani ya chama chako katika ngazi husika, iwe tawi kwa maana iwe kata, iwe wilaya, iwe mkoa. Kwa hiyo mzee Makamba alikuwa very cooperative. Mimi nilikuwa ni kama kijana, yani zaidi ya mtoto wake, naenda nyumbani kwake wakati anakaa pale. Hakuwa na interest kwamba yeye anaenda kuwa katibu mkuu. Kaondoka hapa juu kama katibu mkuu. Na nakumbuka kesho tunafanyika uchaguzi, nilikutana naye Dodoma hoteli. Tukataniana taniana habari za mpira na nini na nini na nini. Mwenzangu asubuhi aenda kula, anachukua ukatibu mkuu wa chama. Anaanza kuona bodyguard wa kijani mzunguka hivi nyuma. Ala, ndio maisha. Au mzee Kinana. Ndio mimi wale wazee wangu maskini. Mimi ni swahiba mkubwa kipenzi cha Alhaji Adam Kimbisa. Mzee wangu hasa hasa. Kwa hiyo nikienda Dodoma, hata kama silali nyumbani kwake, lakini pale ndipo eneo ambalo mimi nakula asubuhi, mchana, jioni na marafiki zangu nitakaokuwa nao. Sasa nakumbuka siku hiyo nimeenda asubuhi. Unajua saiba yake mkubwa kabisa kabisa ni mzee Kinana. Kimbisa na Kinana wako very close. Kwanza kama piga porojo, sababu napiga simu natoka mara moja. Karudi katuambia, jamani, habari njema, chaguliwa kwa katibu mkuu wa chama. Mchana jina linakwenda. Yaani unakuwa shocked unajua. Unatoka kunywa chai asubuhi, Anaitwa mahali na baadaye anarudi bwana katibu mkuu wa chama. Ndio siasa zinavyokuwa hivyo, raha yake ndio hiyo, surprise. Basi kwa sababu tukamwombea dua, tukamshukuria Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, akaendelea kwa katibu mkuu kwa miaka mingi kidogo, baadaye akaja kuwa kufika level ya makamu mwenyekiti namba 2. Kwa hiyo tusubiri, ila shamra shamra hizi zina taswira nyingi zaidi kuliko mnavyofikiria, ikiwemo hiyo ya, lakini kuna mabadiliko ya katiba. Hili ni la muhimu sana. Je, watakaopiga kura kuchagua wagombea udiwani, ubunge na ujumbe wa baraza la wawakilishi watapiga kura kwa mfumo upi? Huko nyuma ilikuwa na mikutano mikuu ya kata kwa madiwani, ya majimbo kwa baraza la wawakilishi na majimbo kwa maana ya wabunge. Mikutano mikuu ya wajumbe wa kikatiba. Baadaye wakasema hapana bwana, wajumbe wakiwa wachache kuna kuwa watu wanapenyezeana penyezeana, weka wanachama wote wa ngazi husika. Tukawa mpata mpatae. Mkutano mkuu wa mbunge anapigiwa kura za maoni na wanachama wa jimbo zima au wa kata nzima kwa maana ya diwani. Sasa nadhani kuna mabadiliko yanafanyika, sijajua. Na mimi hili nalisubiri kwa hamu kubwa sana, pengine hata la kumtangaza makamu mwenyekiti mpya. Yaani nataka kujua tunakwenda kupiga kura kwa mfumo upi? Ni ule wa zamani wa mkutano mkuu au wa wanachama wote? Anasubiri kama mwanachama takujua inakuwaje, itakuwaje. Tuna uchaguzi mwaka huo.
Sawa bosi, labda kwa kumalizia kabisa, tarehe 18 mwezi wa kwanza huwaga unasherehekea siku yako ya kuzaliwa, lakini juzi kuna video nimekutana nayo unasema umeahirisha kufanya sherehe kubwa kwa sababu ya kwenda kwenye huo mkutano mkuu Dodoma. Sababu labda iliyokufanya usisherehekee siku yako ya kuzaliwa.
Kama nilivyosema, mimi siwezi kufanya sherehe ya uzao wangu ambao unaweza ukaiahirisha ile sherehe siku ambayo Chama cha Mapinduzi kinafanya mkutano mkuu. Brother, kama nilivyosema mwanzo kabisa, mimi ni mwana CCM kiitikadi. Unaelewa? Sipo kwenye kichama kwa bahati mbaya. Sasa itakuwa mtovu wa nidhamu, mtovu wa adabu na sio heshima. Na pia siku ya Yanga wanacheza mechi kubwa yenye maamuzi, sio heshima, sio heshima. Nitaifanya na labda niwape tu kama story. Mwaka huu sifanyi yale masherehe ninayofanyaga kila mwaka, mapati sijui madom, nimesema hapana. Na nitumie nafasi hii, Mungu akijalia. Watu wengi wanabishana mitandaoni kuhusu umri wangu sahihi. Ingawa anasema 49, mwingine 47, mwingine 46. Mimi nimezaliwa tarehe 18 Januari 1975. Kwa hiyo natimiza 50 kamili. Mimi sifichi umri wangu. Unaona 50 nimesogea 50. Alhamdulillah. Sasa hivi wengi mnakatikia hapa hapa pembamba hapa. Kati ya 25 mpaka 35. Nafika 50 si haba. Kwa hiyo ilipaswa iwe sherehe kubwa pengine kupita zote za nyuma, lakini nimesema hapana. Sitafanya sherehe, nitamshukuru Mungu, nitafanya charity wiki inayofuata nyingi katika matukio mengi. Yaani wiki inayofuata nadhani kuanzia Jumatano ijayo, tarehe 22, 23, 24, na nitamalizia kwa dua kubwa hapa nyumbani. Nitafanyia hapa dua kubwa. Sitafanya party yote, nitashiriki kurejesha kidogo nilicho nacho kwa jamii katika maeneo tofauti tofauti, katika kuadhimisha miaka 50. Nimebakiza siku 2.5 hivi nitimize miaka 50. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu Wakati nilipokuwa labda na miaka 18, 19, sitafika 50 kweli. Ukisikia mtu wa miaka 50, la, mzima mzee wa miaka 50. Lakini leo najiona kama nina miaka 22, kijana mbichi. Na siamini. Sasa hivi naanza kupiga simu, nitafika hapa umri wa kina Kikwete 75 sasa hivi anafika. Sasa utafika kweli umri wa mzee Jakaya? Au utafika umri wa babangu? Babangu sasa hivi anakwenda 73. Lakini inawezekana kuna na unajua mimi katika miaka nilipofika miaka 45 nikaanza kubadili mfumo wa maisha yangu, nikichunga sana afya. Mimi ni muumini wa anachokiamini Profesa Janabi. Kwanza mimi naamini wataalamu. Nimebadilisha lifestyle sasa hivi. Na miaka 50 wengi hawezi kuona sina tumbo, sina chochote, nafanya mazoezi kama punda, nachagua chakula, sili ovyo, si mambo. Zamani mimi nilikuwa mabiriani, kila biriani ikichelewa tu Ijumaa tutagombana, vita kubwa. Lakini siku hizi Ijumaa za kala ugali na chukuchuku. Rika nimekubali kwamba kuna vitu fulani, kuna rika likifika unavipunguza. Lakini ukitaka kuishi na rika la miaka 40 mpaka 50, wewe mimi mbuzi mpaka yule rafiki yangu Magori wa Simba mzee atakwambia mbuzi ilikuwa ni kila siku jioni lazima iletwe portion 15 au nichome nyama nyumbani kwangu. Choma nyama pale, nimeweka majiko, kama nimewalika marafiki mambuzi. Kwa hiyo nikajikuta nina tumbo, nimevimba mashavu. Maana singine tukinenepa tunavimba uso, tunavimba mashavu, tunavimba shingo. Kuna maisha gani? Sipendezi nikawa nikivaa. Sasa hivi alhamdulillah na miaka 50. Nyie vijana wa miaka 25 30 tukisema tuvunje hapo wote mtakimbia, kila mtu kwa sababu umbo limenifanya niwe hivyo. Yaani nimeliruhusu umbile langu nilitawale. Angalia mdogo wangu, mimi na yeye tukikaa 8:50 sasa. Basi nadhani inatosha.
Swali la mwisho kidogo. Umegusia kuhusu swala la viongozi kuwa na mvuto katika chama. Sasa hivi tuna mwenyekiti mwanamama, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Wewe unaonaje?
Ni social media watakwambia uchawa huyo, chawa chawa. Sisi hatujali. Ukiniita chawa na shughuli zangu na kazi zangu, sawa tu, haina shida. Maana anaweza kukuta chawa kula ajala, lakini anakutukana we chawa, kisa umemsi. Yaani kwao baadhi ya watu ukisema mazuri ya mtu ukamsifu hata kama rais, basi we ni chawa. Jamani, jamani, huyu mama kwanza ni mwanademokrasia kweli kweli, mstahimilivu, sijapata kumuona binadamu mwanamke mstahimilivu. Kuna wakati navaa namchukua mamangu ambaye kama wanalingana rika hivi na Mama Samia, nafikiria vile watu wengine wanavyomdhihaki na kumshambulia rais na kumtoa, na hawachukulia hatua tena, wengine aliowasaidia kuwatoa magerezani, tena wengine aliowasaidia kuwarejesha Tanzania kwa kuwapa heshima ya utaifa wao. Huwa anasema huyu mama, kumbe rais ndio maana anasema anaandikwa na Mungu, rais anatokana. Mimi nisingeweza. Nani ungeweza? Yaani wewe na kutoa gerezani, wewe unakaa, ulikuwa kwenye ukimbizi wa kisiasa na kurejeshia, unarudi kila speech yako bado unanitoka na mimi. Na mama wa watu kaka sema wallah. Wazanzibari wanasema, wana msemo wao, hakuna tusi jipya chini ya dunia hii utakaoanza nalo. Lakini amefanya mambo makubwa. Wengi baada ya kifo cha Mzee Magufuli walitabiri baadhi ya miradi iliyokuwa inaanza au imeanza itasimama, ukiwemo mradi wa SGR. Ni kweli Mawazo yalitokana na serikali ya Mzee Kikwete, lakini founder alikuja kuwa Magufuli. Wengi waliamini ule mradi utakwama. Umeisha, umekamilika Dar to Dodoma, na sasa unaipa heshima nchi na miradi mingi ya maendeleo, lakini hili hamlisemi semi. Mimi unajua nafanya sana tafiti. Hakuna eneo ambalo Rais Samia amelifanya vizuri kuliko rais yoyote wa nyuma kama kwenye sekta ya afya. Idadi ya mashine za kitaalamu za vipimo tofauti tofauti zilizofanyika au zilizonunuliwa au zilizopo katika hospitali zetu kutoka 2021 mpaka 2025, miaka mitatu na nusu ya uongozi wake, ni nyingi kuliko idadi ya miaka 60 ya uhuru wa Tanganyika, toka Tanganyika mpaka Tanzania. Yaani kwa mfano MRI, mashine ya MRI ndugu zangu, huko nyuma kabisa ilikuwa inapatikana Nairobi tu, Aga Khan Hospital, huko nyuma kabisa. Baadaye ikawepo Muhimbili, baadaye ikawepo KCMC, baadaye kukawa na hospitali kama 3 4. Brother, hospitali zote za rufaa umeweka hiyo kitu. Mtu alikuwa akiumwa Mtwara aje mpaka Dar es Salaam kufuata CT scan tu. CT scan inafuatwa kutoka Mtwara kuja Dar es Salaam. Leo hospitali gani ambayo haina? Ya mkoa ipi? Katika miaka mitatu jamani, X-ray machines hospitali zote za wilaya. Mimi nawashangaa sana wakati mwingine makada wetu wa Chama cha Mapinduzi hawayasemi, hawafanyi propaganda hii nyeupe kuambia watu mafanikio ya utekelezaji wa ilani. Ni wajibu wetu kusema mazuri, sio kubishana tuna Chadema ama mabishana ACT. Tuseme. Yani white propaganda ndio hiyo sasa. Watanzania wanajua kama kipindi kifupi cha miaka mitatu zimewekwa vipimo, mashine za kupima watu, mashine wanaita sijui nini za neno lenu la Kiswahili, nyingi kuliko mashine zote toka enzi ya Nyerere, kaja mzee Mwinyi, kaja mzee Mkapa, kaja mzee Kikwete, kaja Magufuli. Basi idadi ya mashine zilizopo huko mahospitalini. Nenda pale Muhimbili, juzi nilikuwa naumwa jino, wallahi alazim, nimeletewa dude. Zamani anakuja yule na kipimo chake mjanja mjanja, anakuchungulia ng'ata. Siku hizi hakuna kung'ata. Naomba tuachia mdomo, linakuja mashine na kufunika. Alafu unaona kwenye kioo meno yako yote. Tuyafanye nini? Tuyagongelezee au tuyatoe? Jino lile unatolewa. Nimekaa na wife wangu anaangalia chuma hicho. Mama huyo hamsemi. Makada mmekaa yena yena yena, shekhe, sio wakati huu tena. Tunaingia kwenye mwaka wa uchaguzi, tuwaambie watu yale mazuri na makubwa aliyoyafanya Mama Samia. Chuma kinamalizika kile cha daraja pale, panaitwa nini Mwanza pale, na ama Msukuma panaitwa nini? Kuna daraja linajengwa pale eh? Yes, watu sema liishi kwa sababu kaondoka Rais Msukuma kile pale. Juzi nilikuwa na ripoti 90% si na ngapi ilishakamilika. Jamani, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Hatusemi kwa sababu ya uchawa, tunasema kwa sababu ya makubwa aliyoyafanya katika kipindi kifupi. Sekta ya afya ni number one, lakini kikubwa ambacho Mama Samia anacho ni mtu mwanadiplomasia. Mahusiano ya Tanzania na nchi nyingine imekuwa makubwa sana. Unaona fursa za mikutano mikubwa zilivyo hivi sasa inakuja kufanyika hapa, na nadhani anaitumia vizuri turufu ya kuwa mwanamke kuweza kupata mvuto wa kisiasa kwenye international community.
Anaitumia effectively. Unajua wanawake wana sifa moja ya ile tu kwa kiongozi mwanamke peke yake ni mvuto. Ile tu, kwa sababu huko nyuma hatukuzoea. Huyu ndo rais wa kwanza mwanamke Tanzania, wa pili mwanamke Afrika baada Ellen nani tu wa Liberia. Mimi ningewaomba makada wenzangu tuimbe sana Yena Yena, lakini tutumie muda mrefu kuelezea mafanikio ya utekelezaji wa ilani katika kipindi hiki. Yaani hiyo tutumie muda mrefu zaidi kuliko kuimba Yena Yena. Tusiseme tu mitano tena haitoshi, mitano tena kwa nini? Tuwaambie watu kuhusu x-rays, tuwaambie watu kuhusu madaraja, tuwaambie watu kuhusu shule, tuwaambie watu kuhusu MRI, tuwaambie wapiga kura kuhusu mafanikio hayo. Ile Samia mitano tena peke yake haitoshi. Atakuuliza mtu kwa nini? Huna hoja. Huna hoja. Kumbe kuna hoja zaidi ya 100 za kumshawishi mwananchi huyu wa Tanzania aendelee kuchagua Chama cha Mapinduzi, aendelee kumchagua Samia Suluhu Hassan, wabunge, madiwani na wawakilishi kwenye uchaguzi wa 2025, kwa sababu ipo kazi ya maana kabisa imefanyika. Nakumbuka wakati ule amefariki Magufuli, kila sasa hivi ATC itakufa. ATC sasa hivi imeimarika. Mzee Magufuli kafa, hatukuwa hata na safari moja international. Ni kweli alihuisha, hakuanzisha, alihuisha ATC. Lakini sasa hivi imeimarika. Juzi nimetoka zangu South Africa, nimepanda ATC. ATC in Johannesburg. Yes. Inakwenda India. Mwanangu anasoma India. Anaondoka hapa na ATC mpaka Bombay. Dubai inakwenda ATC. Ilikuwa miaka ya 80 baada ya kufa East African Airways, ya Tanzania ilikuwa inaenda Dubai. Lakini baadaye ya Tanzania ishakwenda mpaka London, ilikuwa inaenda London. Nakumbuka Jumamosi na Jumatano. Jumamosi na Jumatano. Kwa kipindi fulani kifupi ilishawahi kwenda London. Kina Captain Bugoya alikuwepo. Lakini imerudi sasa, tunakwenda South Africa, tunakwenda India. Na nasikia kuna mpango wa Tanzania sasa kuruka direct flight mpaka New York. Watu hamsemi, mmekaa tu, mmekaa mitano tena, mitano ya nini? Sasa hivi tunataka mtuambie kafanya nini, na haya ninayowapa ndio aliyoyafanya huyu mama. Nenda kule Zanzibar. Zanzibar juzi natumiwa video na wadogo zangu Kifundi Pemba. Jamani, Kojani. Hivi mshawahi kwenda Kojani? Mshafanya research ya kwenda Kojani? Mimi nilienda mara ya mwisho 2003, uchaguzi ule wa kura za maruhani. Subhanallah. Ile Kojani, kile kisiwa kwanza ilikuwa kama vile sijui unaenda wapi. Juzi mwana bonge la na sehemu bonge la gorofa limejengwa, bonge la shule.
Kabwe. Sasa hivi Kabwe.
Kojani gorofa linahusu nini ilikuwa zamani? Wakojani gorofa, Wakojani kule kwetu Bagamoyo wanavuka, wanakuja wanaingia pale jioni na vibuti vyao, wanakuja kuvua, wamevaa vishuka vifupi hivi na nini, tunaita Wakojani hao, wanatuzia shombo za samaki. Leo wana gorofa shule ya sekondari, na nimemsikia Rais wa Zanzibar anasema sio shule hapa, watu waliomba wajengewe kituo cha afya. Wale wananchi hapa sema hapa sijengi kituo cha afya, mwaka huu nakuja kufanya uzinduzi wa ujenzi wa hospitali ya wilaya. Zanzibar magorofa, mashule yote magorofa, magorofa, mahospitali yote.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.